Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kabla hatujaendelea, hebu tumsikilize kwanza hapo Aristote. Unajua Aristote bwana ni moja kati ya watu ambao walimtukana sana Tanasha, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana Tanasha kamsamehe Aristote, naye yuko fresh, ni bata.
Roho ya kidhungu inaitwa hiyo.
Ni bata.
Sasa Juma Lukwendo sijaona.
Juma Lukwendo anacheka kuonana na mtoto.
Aristote yule jamani mgumu, lakini Aristote mgumu.
Nani Aristote?
Si hatari sana. Yani
Anasema fanya kusaminisha.
Ni anasema ni kilomita 0, kilomita chache sana. Amezaa lakini kama hajazaa.
Bwana, kwa kweli ni mambo ni mazito.
Hatari.
So tutakuwa tunakusogezea video alafu tunaangalia comment za waja wanasema nini bwana, au sio?
Okay.
So kabla tujaendelea tutazame hapo video alafu tuje tuangalie nini ambacho kimetokea.
Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao. Mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy element Aristote. Ni mwendo wa kapela Aristote. Watu tuna enjoy. Fanya kusaminisha.
So kama ambavyo umetoka kutazama hapa naona nani Aristote kwanza akaanza kwa kusema kwamba watu tuna enjoy.
Kama kawaida tuna enjoy.
Watu tuna enjoy.
Watu tuna enjoy.
Aristote, watu tuna enjoy. Kalima Story hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza na kusema kwamba wapi mama mkwe?
Nani sasa hiyo Mama Dangote?
Wapi mama mkwe wangu? Nani?
Zari the Boss Lady.
Zari, anamuita mama mkwe.
Okay, sawa sawa, nimekupata.
Anasema wapi mama mkwe wangu?
Wapi mama mkwe? Njoo utazame.
Njoo utazame.
Njoo uone kinachoendelea huku nchini.
Huyu hapa anasema kwamba wasauzi.
Hatari sana. Mama mkwe.
Mama mkwe. Kwa sasa kwamba kwa wanaoteseka, waelezee wanateseka wakiwa pande gani jamani? Mimi nipo Buza huku. Kwa sasa kwamba da, ila sisi wanawake mwalimu wetu sijui alikuwaga anavuta ugoro wa Tabora. Anasema nikikumbuka alivyoondoka huyu mdada, lakini leo mapenzi bwana.
Mahaba ndugu yangu. Unajua kuna vitu vingine
Ndio maana Tamange kama anasema tafuta hela, mwanaume tafuta
mwenye ambaye hana pesa aweze kufanya mambo anayofanya Diamond, kwamba kubadilisha wanawake wanapishana ya poti.
kweli.
Mange Kimambi anakuambia kama una pesa usifanye hiki kitu hiki.
Wewe ulichukuliaje ushauri wa Mange Kimambi?
Kwamba una pesa unafikiri nani kwanza hata yaani sio kwamba atakuchukulia ushauri. Ni kitu ambacho kipo kinaishi, kwa sababu mwanamke anajua kwamba hapa ni choka mbaya. Maana yake ni mtu ambaye hana pesa. Halafu mimi eti wanawake yani wao wanapishana. Yaani Zari alikuwa amekuja kwangu tena baadaye tena mwanamke na yule mwanamke mwingine nimezaa naye anajua pesa Zari alikuwa pale. Kuna chochote kinaweza kuwa kimetokea. Na mimi tena narudi naenda tena kwa yule mwanaume ambaye tumeachana. Ni watu wenye pesa tu wanaweza kufanya mambo hizo show. Lakini wewe utabaki pale pale.
Da, yes. Fanya kusaminisha.
Ni moto sana.
Huyu mwingine anasema kwamba mpaka naona raha jamani, Aristote wamependeza sana hawa watu jamani, Tanasha mzuri. Kuna mwingine anasema kwamba timu mwingine anasema kwamba kuna sasa anasema kwamba napenda wangeoana hawa watu jamani.
Moja kwa moja.
Kwa sababu kwamba nikikumbuka ile interview ya BBC, laugh out loud, anasema anachoka kabisa kwa sababu kwamba ila Tanasha mzuri. Kwa sababu kwamba hawa walikuwa wanamisiana sana.
Kila mtu.
Ile inavyoonekana, mazingira tunavyoonekana.
Unajua unajua kuna vitu vingine kuvipata na ukivikipoteza kukipata inakuwa ni kirahisi. Lakini kama vile mpenzi huwa anabaki anakosa ile mwanamke anampenda sana kitofauti kabisa. Unajua inabaki sawa na mke na mpenzi asili mpya.
Kwa maana yake hapa hivi, yani hapa kwa hizi video maana yake inaonyesha kabisa kwamba Tanasha alikuja yani Tanasha kupasha kiporo na Diamond ni kitu cha kawaida.
Ya huenda kabisa. Yaani mimi naamini kabisa kwa video hizi ambazo zinaonekana kina Aristote wanapambia, sidhani kama wamerudi nyumba moja afu kama mtakalala chumba chake. Hiyo nakataa kabisa. Yaani mimi kama mnani
Kwa sababu kwanza hapo wako klabu maana yake wanakunywa ndwanga.
Alafu wako wanaocheka wanakumbatiana kimahaba kabisa. Unaona watu hapa yani Yani hawa ni hawa tayari kabisa hawa, yani burudani.
Burudani.
Yani hawa ni hawa tayari kabisa. Alafu mnaishi nyumba moja, alafu mwingine akalala chumba kile, mwingine akalala chumba fulani.
Hapana, haiwezekani.
Alafu nyie, yani kitu ambacho yani hesabu yake ni nyepesi sana, unafanya calculation inaisha mapema sana. Yani hiyo Tanasha alilala na Mondi.
Kwa hesabu ya haraka haraka ya kisomi.
Aristote za haraka haraka. Ni Aristote ni voice.
Kwa sababu kwamba Diamond anawavunja, kwamba Diamond anawa nini? Anawajunja. Anawajunja bwana, tena wakiwa wanajijua. Anasema tafuta hela jamani, tutafuteni hela wanaume.
Tupambane tupate hela.
Kwa hapa kwamba Diamond anawajunja, maana yake nini inamaanisha?
Yeah, labda nawavunja alikuwa na okay.
Kwamba anawabadilisha badilisha wakati huo huo wakiwa wanajijua, au sio?
Wanajua, wanafahamiana kabisa kwamba mimi nilikuwa mwezi uliopita alikuwepo Zari za Bosedi na mimi naenda.
Kwa sababu kwamba hii familia inatumalizia sana mabando. Kwa sababu kwamba hawa lazima kabisa wao wamekuchikuchi. Hiyo kwa kweli hiyo msemo wako ni hesabu isiyohitaji kuumiza kichwa.
Tunaungana. Yaani hapo sasa yani hataji hata nguvu nyingi sana. Yaani ni kama mbili gawa kwa mbili, jibu lake waga ni moja wa moja ni moja. Haina hata kusumbuka ni hapa sina nikakata hapa, hapana. Ni moja.
Mwingine anasema kwamba tunasubiri zamu ya Hamisa sasa, sijui itakuwa lini jamani. Kwa sababu kwamba Aristote Pro Max. Kwa sababu kwamba hawa ni wapenzi, sio kwa feeling hizo, hasa Tanasha. Kwa sababu kwamba hela hizi jamani, shikamoo pesa.
Zinakupa yani unajikuta una fly tu yani.
Kwa wengi wanajua ni pesa eti.
Pesa ndo kila kitu. Pesa ndo mimbuta.
Kwa sababu kwamba yani nyie mashabiki wa Diamond inabidi mtafute bosi kwamba inabidi mfuate bosi anavyotaka, siku mkiwa akiwa na mwingine sawa tu.
Wanahamia kule kule.
Kwa sababu kwamba hawa lazima walinyanduana hawa. Kwa sababu kwamba size ya Diamond kabisa, kwa sababu kwamba happiness to the maximum. Kwa sababu kwamba napenda sana haya mambo mimi. Kwa sababu kwamba Cardi B kaja na kipepeo, kwamba Cardi B kaja na kipepeo chake bwana cha kumpepea bwana. Mambo ya Mombasa hayo.
Dar es Salaam joto.
Kumbe kwa haya mambo ni ya Mombasa.
Inabidi uje.
Nasikia Mombasa pia ni wataalamu wa mapenzi.
Sasa unajua wale majirani na Tanga, yani wale dakika zero tu, wale yani wa mle mle.
Kwa ni wataalamu wa mapenzi.
Wale wote si unajua yani wale watu wa pwani, watu wa pwani tunasema Tanga, Mombasa, wapi huko ndo mahaba alikozaliwa kule. Majirani wale.
Japo nimetokea Tanga mapenzi alipozaliwa. Si, ni hatari sana bwana.
Yeah.
Huyu mwingine anasema kwamba wanapendezeana sana watu kwa sababu kwamba ndo kilichokupeleka. Anasema kwamba urikodi upopo wakati twajua hakuna kitu hapo. Ana maana gani? Kwamba ndo kilichokupeleka uri nini?
Kama ndio kilichokupeleka.
Ukarikodi upopo. Ukarikodi upopo.
Ukarekodi upopo.
Au ndio anasema kwamba ukarekodi. Jamani hiki Kiswahili hiki.
Ukarekodi upopo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao, mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy helmet Aristote. Ni mwendo wa kapela Aristote. Watu tuna enjoy. Fanya kusaminisha. Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao, mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy helmet Aristote. Ni mwendo wa kapela Aristote. Watu tuna enjoy. Fanya kusaminisha. Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao, mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy helmet Aristote. Ni mwendo wa kapela Aristote. Watu tuna enjoy. Fanya kusaminisha.
Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao. Mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy.